Ndugu wa shama oleta chuki pale kibidi, nikamwahomu kuhama na kwa malezi nkakulia kwa bibi. Msongo sisi ukanikumba, nikaanza kuiba na kungaunga. Maisha mtaa yakanifunza kideli cha kuku likosa pumba. Nisiwalipe kwa baya, hata mama aliniambia binadamu wanalo mbaya, chema kimebarikiwa. Nisiwalipe kwa baya, mama aliniambia binadamu wanalo mbaya, chema kimebarikiwa. Wana roho
Dada jotone mwizi kafika hapo.
Nimemwona ameelekea huko.
kiduchu, macho yatakuangalia. Wana roho ya uchu uchu, usije.
Wameshaondoka. Umeiba nini?
Samahani, mimi sio mwizi na sijapenda kuiba siku ya leo, lakini na siku mbili sasa sikuingiza kitu chochote kile tumboni mwangu. Nilikwenda kistaarabu dukani na kumfuata muuza duka na kumwambia kuwa nina njaa aweze kunipatia hata mkate mmoja, lakini alininyima. Nikakosa uvumilivu, nikaamua kufanya maamuzi ambayo hayawezi kumpendeza Mungu, na ndio maana kilichotokea hicho na kuanza kukimbizwa mwizi.
Pole kwa kilichokukuta. Naitwa Rujaina. Hapa ndo nyumbani kwetu. Naishi na wazazi wangu ila kwa sasa hawapo. Pia nakaa na kaka yangu. Sijajua mwenzangu anaitwa nani.
Naitwa Kunambi, naishi na mdogo wangu. Sina baba na wala sina mama, sina mtu wa karibu isipokuwa mdogo wangu. Kwa hiyo hiyo ndo familia yangu.
Nashukuru kukufahamu.
Hamna haja. Nilitamani niweze kukupa mkono wangu leo, lakini ni mchafu na imani nitaweza kuchafua ngozi yako. Lakini siku nyingine nikiwa msafi na nimeoga pia, basi nitaweza kukupa mkono na kuweza kusalimiana vizuri. Lakini asante sana kwa wema wako na kuweza kuokoa sana maisha yangu siku ya leo. Na imani bila wewe sidhani kama ningekuwa. Asante sana Rujaina.
Sawa, hamna shida. Alafu ukisikia njaa unakuja unagonga mlango au unaniita, mimi nakuja natoka nakupa chakula.
Asante sana. Anashukuru kukufahamu. Na nimekutana na binadamu wa tofauti sana siku ya leo. Unajua ni binadamu wachache sana wenye moyo kama wako. Katika 100 anapatikana mmoja ambaye ni wewe. Namwomba Mungu pale ulipopungukiwa basi aweze kukuongezea. Asante sana. Acha nikutakie siku njema.
Sawa, na pia.
Ndugu wa shama oleta chuki pale kibidi, nikamwahomu kuhama na kwa malezi nkakulia kwa bibi. Ndugu wa shama oleta chuki pale kibidi, nikamwahomu kuhama na kwa malezi nkakulia kwa bibi. Msongo sisi ukanikumba, nikaanza kuiba na kungaunga. Maisha mtaa yakanifunza kideli cha kuku likosa pumba. Nisiwalipe kwa baya, hata mama aliniambia binadamu wanalo mbaya, chema kimebarikiwa. Nisiwalipe kwa baya, hata mama aliniambia Binadamu wana roho mbaya, chema kimebarikiwa. Wana roho ya uchu uchu, usije
Hey, wewe. We kaka, unafanya nini hapo?
Dada, naokota makopo.
Naokota makopo nyumbani kwangu, naokota makopo. Hey. Yaani afadhali Mungu leo amenionyesha mwizi wangu. Maana hapa nyumbani kwangu hapa kila siku napoteza vitu. Nimeanza napoteza viatu, nikifua nikianika nguo zangu sizikuti. Kumbe wewe ndio mwizi eh?
Dada yangu. Mimi haki ya Mungu nakwambia mimi sio mwizi. Mimi nimetoka huku chini, nikaja hapa nikawa naokota makopo. Kwa hiyo nilipofika hapa niliona makopo mengi, mimi nikaanza kuokota. Sasa unaponiambia mimi mwizi, unakuwa unaniumiza roho yangu. Haki ya Mungu mimi sijawahi kuiba, Mungu wangu shahidi. Nyie binadamu mbona mnapenda kutufanyia si vitu vibaya? Wewe niangalie mimi na muonekano gani sawa wizi? Au ndo kila muokota makopo anaonekana mwizi? Kwa nini ibe nguo zako? Kwa nini ibe nini viatu vyako? Wewe mko na moyo wa huruma basi. Mimi ni binadamu mwenzio. Nimeamua kujiajiri mwenyewe, nimeshindwa kuiba. Sasa hivi unaanza kuniambia ni mwizi. Au unataka niishi maisha gani ambayo wewe utaweza ukaelewa?
Wewe, naomba urudishe haya makopo kabla sijakuitia kelele za mwizi.
Ah, basi ngoja tu nirudi.
Yarudishe yote. Rudisha yote.
nisiwalipe kwa baya, hata mama aliniambia binadamu wana roho mbaya, chema kimebarikiwa.
Hebu tokea hapa. Toka bana. Muone na sura lako ulivyokaa.
Nisiwalipe kwa baya, hata mama aliniambia binadamu wana roho mbaya, chema kimebarikiwa. Wana roho ya uchu,
Kaka, mbona unaonekana una mawazo hivyo?
Hakuna siku ngumu kwenye maisha yangu kama leo.
Umekula kwanza?
Na hata sisi njaa mdogo wangu.
wana roho ya uchu uchu,
Kula.
usije ukazubutu butu, ukipata kiduchu macho yatakuangalia. E Baba, niponye niponye mi
Kaka, mbona unalia na unaonekana una mawazo sana?
niponye niponye, sina sina sina, niponye niponye, nadhalilika, niponye niponye. Ah.
Unajua mdogo wangu, maisha ni safari ndefu sana. Na hakuna kesho iliyokamilika bila kutengenezwa na leo.
Unamaanisha nini kaka?
Hakuna siku mbaya maishani kwangu kama siku ya leo. Ungesikia kakako nimekufa leo. Kisa mkate. Siwezi kuona mdogo wangu unateseka na njaa kati kakako mimi nipo. Nitapambana kwa hali na mali nihakikishe unakuwa salama mdogo wangu. Riziki anatoa Mungu. Najua jana tumekosa, leo tukikosa, na imani kesho tutapata.
Kaka, acha kulia. Lakini bado sikuelewi unamaanisha nini. Nifafanulie vizuri.
Niliiba mkate wa watu.
Uliiba?
Ndio. Na wakanitia mwizi, wakanikimbiza. Baada ya hapo nilikimbilia katika geti la Msamaria mwema mmoja hivi.
Ni nani huyo?
Kuna binti mmoja anaitwa Rujaina. Ni binti wa tofauti sana. Hata kwa taswira yake, macho yake, akawa ni binadamu wa tofauti sana na wengine. Na kitu alichonistaajabisha, aliniambia kuwa nitakapojisikia njaa muda wowote ule niweza kwenda kwao na kugonga geti. Baada ya hapo anaweza akanisaidia.
Anaonekana ana moyo mzuri. Naweza kukutana naye labda nikampa asante kwa kitu alichokufanyia leo.
Inawezekana, lakini na imani si leo,
Kwa nini sio leo?
kwa sababu leo nimechoka sana.
Na sio siku nzuri kwangu. Ila kesho itakapofika basi nitakupeleka kwao na utaweza kuonana naye. Maana ni rafiki yangu mpya.
Sawa kaka, tutaenda wote.
Kula.
Sawa. Karibuni, hapa ndo nyumbani.
Asante sana. Lakini samahani. Na jambo jingine kama nilivyokuelekeza mwanzo, kwa mimi na familia yangu. Familia yangu yenyewe ni hapa mdogo wangu. Kwa leo nimeamua kuja naye hapa kwa sababu nilimueleza jambo ambalo lililotokea jana. Akasema siwe mchoyo wa fadhila, aje kukushukuru kwa jambo alilonifanyia jana. Sina mambo mengi ya kuongea, labda yeye mwenyewe aweze kuzungumza.
Darujaina, asante sana kwa kitu ulichomfanyia kakaangu. Na Mungu atakulipa.
Usijali mwaya, sisi binadamu kusaidiana ni jambo la kawaida sana. Alafu nipe dakika moja nakuja.
Ni mstaarabu, umeona?
Karibuni chai.
Asante. Kula mdogo wangu. Rujina, unajua ni binadamu wachache sana na moyo kama wako. Nilitoka tu kumwambia jana mdogo wangu. Nadhani leo kajionea kwa macho yake yeye mwenyewe kwa binadamu hawafanani. Na naamini bila kupata chai leo hapa kwako, sidhani riziki tungepata sehemu gani nyingine. Asante sana.
Unajua ndio nilikuwa nashangaa. Huu uchafu hapa nje nani kauweka? Kwa sababu sisi kwenye nyumba yetu hatujui kukubali uchafu wa aina yoyote ukae hapa nje wala ndani, kutokana na hadhi yetu ya familia na nyumba yetu. Alafu naingia hapa ndani nakutana na harufu mbaya. Kumbe kuna machokolao waleta hapa ndani. Au watu wapya. Alafu ukaona haitoshi, ukawaandalia na chakula. Ukawekea chakula wale. Ulizana nao vipi hao? Unajua matatizo yao na ofisi. Unawajua shida wanazozipitia huko nje. Ukiniletea vibaka humu ndani, wakaiba mali zetu humu ndani, wataka wazee warudi hapa, unipe kesi. Si ndio? Mpuuzi wewe. Alafu wewe, acha mkate hapo. Yaani mimi naongea nashika mkate. Wewe, rudisha chai hapo. Mpuuzi mmoja wewe. Machokola nyinyi wezi wa mtaani. Rujaina, wewe ni mdogo sana kwangu. Kuna vitu vingi sana uvifahamu. Hapa mjini, haya maisha kupitendi yapo. Au wanafeki maisha, waonekana na maisha magumu, watu wasaidiwe kwa urahisi. Kwa muonekano wake huyu kuanzia juu mpaka chini, huyu anavyoonekana, anaweza kuwa chokola kweli huyu? Unaweza kuwa chokola wewe au unawetea tu maisha? Sasa wewe nikuoneshe chizi wewe. Mpuuzi mkubwa wewe. Unaungua? Unaungua? Una ngozi ya kuungua wewe. Mbona unakuwa unakunywa uliko ungui hapa? Na chai ni ya moto hii. Mpuuzi wewe. Naomba uondoke. Toka! Wewe inuka hapo. Tokeni! Toka! Upesi! Chizi. Chukua uchafu wako hapo. Chukua uchafu wako. Mpuuzi wewe. Na wewe. Next time kuwa makini. Ili sio shirika la misaada kusaidia watu. Ili sio shirika kusaidia machokola. Iwe mwanzo na mwisho. Sitaki kukushuhudia unafanya upuuzi tena. Mjinga wewe. Mimi sio mwema. Mimi sio mwema hata kidogo. Mpuuzi wewe. Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi? Wewe.
Ukipata kiduchu macho yatakuangalia. Wana roho ya uchu uchu, usije ukazubutu butu. Ukipata kiduchu macho yatakuangalia. E baba,
Unaenda wapi?
Naenda wapi? Kaka, ulichofanya sijapenda kabisa. Kwa nini unaonyesha watu hiyo tabia yako?
Tabia yako ulioonyesha wale watu sijapenda kabisa na umenikela.
Rujaina, Rujaina, Rujaina. Umekuwa. Mimi nakukera wewe, si ndio? Mimi kaka yako mkubwa kwenye nyumba nakukera. Naona ushaanza kuota mapembe. Sikia. Huo puuzi unaonyesha leo siwezi kufumbia macho kwa sababu wazazi wetu walivyoondoka hapa waliniachia majukumu yote. Kwa sababu mimi ni mtu mzima, wewe ni mtoto. Walijua kabisa akili zako ni za kitoto, utafanya upuuzi, ndio maana akaniachia mimi mtu mzima. Alafu mimi ndio natakiwa nikucontrol wewe, sio wewe ni control mimi, na hutaki kunipanda kichwani hata siku moja yani. Huu upuuzi uliofanya hapa au upuuzi wazako uliowaleta hapa, alafu unakuja unawatetea hapa, itakutokea puani. Sijui unanielewa, itakutokea puani. Hili ni la kwanza na ni la mwisho, sitaki kuliona tena. Nikiliona tena, kazi unayo. Sijui utakuwa unanielewa vizuri kwenye kichwa chako.
Hivi kaka, kile chakula nilichokuwa nataka kuwapa ukakimwaga, wewe kinakusaidia nini? Kaka, kile ni chakula tu.
Kwa hiyo unanifundisha kile ni chakula tu, si ndio? Unajua kile chakula kinapatikana vipi? Unajua sisi tuna fight vipi hapa kama familia ili tupate chakula? Kuna familia ngapi huko nje zinakosa chakula? Alafu wewe chakula unaona kama kitu kidogo, unawaleta machokola, watu ambao hawaeleweki, ni wachafu, wananuka. Unavyoiangalia nyumba na sisi tulivyo na thamani yetu, wanafanana na wale watu. Wale watu uliowaleta wanafanana na sisi kabisa. Hii nyumba unavyoiona hapa na hadhi yake wanafanana na wale puuzi wanaletea hapa. Sasa sikia. Si unarahisisha. Kile ni chakula tu, wakila watapata nini, si ndio? Kile chakula kinatafutwa. Kinatafutwa sana. Na bajeti iliyowekwa humu ndani imewekwa na wazee mpaka warudi, mimi ndo naisimamia. Ndio maana mimi ndo naamua chakula kinaliwa namna gani, kiwa kwa kiwango gani na kwa muda gani, na sio mtu mwingine yeyote, kwa sababu wewe hujui kitu chochote. Ndio maana majukumu yote nimekuambia nimeachiwa mimi na sio wewe, kwa sababu unajua wewe mtoto mdogo una akili za kipuuzi, utafanya upumbavu kama uliofanya. Ndio maana nakwambia usirudie tena. Leo nimeongea na wewe friendly, nimekuheshimu kama dada yangu, kama familia yangu, kama damu yangu. Ukirudia mara nyingine nitakupasua, nitakuumiza, utajuta kuzaliwa damu yangu. Pumbavu. Haya, fuata puuzi wenzio. Chizi.
Ndugu wa shama oleta chuki pale kibidi, nikamwa homo kuhama na kwa malezi nkakulia kwa bibi.
Kunambi!
Ndugu wa shama oleta chuki pale kibidi, nikamwa homo kuhama na kwa malezi nkakulia kwa bibi.
Msubiri
Msongo sisi ukanikumba, nikaanza kuiba na kungaunga. Maisha mtaa yakanifunza kideli cha kuku likosa pumba.
Naomba unisikilize Kunambi.
Nisiwalipe.
Naomba unisamehe sana. Umsamehe na kakaangu alichokufanyia kwa yale maneno aliyokuambia.
Hamna shida. Na upasi kuniomba msamaha, kwa sababu hakuna kosa kubwa ambalo nilifanya kwenye maisha yangu. Ila mimi ndo napaswa nikushukuru wewe kwa sababu ushaokoa maisha yangu. Naamini bila wewe sidhani kama mpaka sasa ningekuwa hai. Unajua si binadamu hatufanani, kila mtu ana moyo wake. Wewe una moyo wako na yeye ana moyo wake. Kama wewe uliweza kutusaidia kutugea mkate na chai, yeye akaweza kutukataza na kutupiga na kutunyanyasa, kwa nini unakuja kutuomba msamaha? Lakini mimi naamini mimi na mdogo wangu tumeumbwa tukiwa na nyota ya punda. Hatuwezi tukakataa nyota yetu. Ni kila siku kubeba mizigo. Na hakuna hata siku moja ikawa siku nzuri kwenye maisha yetu. Kila siku manyanyaso, mateso na tushazoea. Lakini nikusihi kitu kimoja tu, rafiki yangu mzuri. Penda sana kuwasaidia watu, kwa sababu kesho yako huijui. Na kesho iliyokuwa njema inatengenezwa na leo. Na maisha kama gwaride, wa mwisho anaweza akawa wa kwanza na wa kwanza akawa wa mwisho. Hujui kesho yako anakusaidia nani.
Nashukuru kama umenisamehe.
Na kingine, naomba unisamehe sana. Najua tulikuwa marafiki wazuri sana. Ila kuanzia leo mimi na wewe urafiki wetu basi.
Kunambi.
Tuondoke mdogo wangu.
Kunambi. Kunambi. Huyu ndo sababu ya wewe kutokunisikiliza kabisa.
Kunambi, niongee mara ngapi? Niseme nini ili unielewe wewe? Alafu nilijua labda kuna mtu, sijui nikwambie vipi. Mtu mwenyewe ndo huyo.
Masa, tambua mimi na wewe hatuendani. Kwani unataka kuforce maji yapande mlima? Wewe ni tajiri na mimi maskini. Natambua kama unanipenda. Je, nikianzisha mahusiano na wewe vipi kuhusu wazazi wako? Sijasoma, maisha yangu ya shida, unadhani utaweza kunikubali? Sihitaji kuota ndoto hizo ambazo unanitaka mimi niote. Tafadhali utanisamehe kwa hilo Masa.
Mapenzi sio pesa. Na sio mapenzi kwamba maskini akae na maskini mwenzake au tajiri akae na tajiri mwenzake. Mapenzi ni upendo Kunambi. Mapenzi ni hisia. Mimi nakupenda Kunambi.
Samahani. Sijawahi kukupenda. Na sina hisia na wewe. Hicho unachokiwaza kwenye akili yako, futa na hakitakuja kutokea. Utanisamehe kwa hilo. Tuondoke ndugu wangu.
Kunambi.
Ndugu wa shamba oleta chuki pale kibidi, nikamwahomu kuhama na kwa malezi nkakulia kwa bibi. Ndugu wa shamba oleta chuki pale kibidi, nikamwahomu kuhama na kwa malezi nkakulia kwa bibi. Msongo wa sisi ukanikumba, nikaanza kuiba na kungaunga. Maisha mtaa yakanifunza kideli cha kuku likosa pumba. Nisiwalipe kwa baya, hata mama aliniambia, binadamu wanalo mbaya, chema kimebarikiwa. Nisiwalipe kwa baya, hata mama aliniambia, binadamu wanalo mbaya, chema kimebarikiwa. Wana roho ya uchu uchu, usije ukazubutu butu, ukipata kiduchu macho yatakuangalia. Wana roho ya uchu uchu, usije ukazubutu butu, ukipata kiduchu macho yatakuangalia. E Baba, niponye, niponye,